Tutajifunza neno la Mungu kwa ufupi, alafu tutaingia kwenye maombi. Kama unaandika, andika usiogope, amini tu. Kila siku Mungu anakuambia katika Biblia usiogope.
Usiogope, jitie moyo, uwe jasiri. Yaani ukiwa Mkristo unatakiwa uwe jasiri, kwa sababu tuliye naye ni mkuu kuliko aliyoko nje. Sisi tuna Mungu aliye hai, Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, Waisraeli wakapita. Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Inawezekana tangu dunia ilipoumbwa mpaka wakati wa Musa hapakuwepo na mtu aliyepasua bahari. Lakini akasimama Musa mtumishi wa Mungu, bahari ikapasuka katikati, watu wakapita. Huyo Mungu aliyekuwa pamoja na Musa ndiye aliyekuwa pamoja na sisi sasa hivi. Kwa hutakiwi kuogopa. Sisi hatutakiwi kuogopa mchawi. Mchawi anatakiwa akuogope. Unapoingia kwenye mtaa ukahamia pale, wachawi wanatakiwa wahame. Kwa sababu usiku unapoomba anakutana kitu cha ajabu, lazima afungashe aondoke. Sasa wewe umeokoka, umesikia mama fulani mchawi ni jirani yako, bundi amelia usiku, unafungasha unaondoka. Ukifika kule bundi anatafuta popo, anaanza kulia tena. Utahama mitaa yote ya Singida mpaka utafika Kindai, utaenda mpaka Mwaja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifika, yani unapofika kwenye mtaa, mashetani, mapepo, majini, wachawi wajua kuna mlokole ameingia mtaa huu, hapa hapakaliki tena.
Naomba unisomee Kutoka 14 mstari 13 mpaka 15.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakayowafanyia leo, kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni jaribu la kwanza la wana wa Israeli walipotoka Misri, wakatolewa na Musa. Walipofika katika bahari ya Shamu, wakakutana na bahari. Walipoangalia nyuma, wakaona msururu wa majeshi ya Misri yanayofuatilia. Bila shaka walikuwa upande huu na upande huu, wakakuta ni milima. Ilikuwa ni jaribu ambalo kwa akili za kibinadamu lilikuwa haliwezekani. Wakaanza kumlilia Musa, wakatamka maneno mengi. Wenye kukata tamaa walimekata tamaa kwamba umetutoa Misri tuje tufie huku, tuje tufie hapa. Ilikuwa ni jaribu, lakini Musa alikuwa anamjua Mungu. Ndio maana unapookoka unatakiwa umjue Mungu unayemwamini ni Mungu wa namna gani. Ujue kama Mungu ninayemwamini anaweza mambo yote. Kitu ambacho Mungu hakiwezi peke yake ni dhambi, lakini yote yanawezekana kwa Mungu. Wakafadhaika. Mungu akamwambia Musa, usinilie, waambie Waisraeli waendelee. Na wewe katika majaribu yako nakwambia endelea mbele, utauona wokovu wa Bwana. Katika shida unazopitia za mwaka 24 unapoingia 25, endelea mbele, Mungu yuko pamoja na wewe, atakupigania uchumi wako, maisha yako, watoto wako, Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, jitahidi kumwamini Mungu na umfahamu Mungu vizuri, kwamba huyu Mungu unayemwamini anafananaje, ni Mungu wa namna gani.
Utakapofanya hivi, usiogope chochote.
Hakikisha mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri. Tatizo liko kwenye mahusiano kati ya wewe na Mungu. Hapo ndipo kuna tatizo. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, unapomwendea Mungu, Mungu anakujibu. Unapotengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, unakuwa na mawasiliano ya karibu, Mungu hatakuacha. Yaani shida ulizo nazo, tabu ulizo nazo, magonjwa, inawezekana umeteswa mara nyingi, ukiamini na kumtii Mungu vizuri, shida ulizo nazo, magonjwa yanayokutesa hutayaona tena milele. Ni kuamini tu. Ukimwamini Mungu, Mungu atatenda jambo.